Hamjambo wasikilizaji wapenzi. Habari kamili. Wanamemba wa ofisi ya mwisho. Hamjambo wasikilizaji wapenzi. Habari kamili. Wanamemba wa ofisi ya mwisho ya Bunge la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walichaguliwa jana siku ya tatu kunako ikulu ya watu mjini Kinshasa. Vital Kamerhe alichaguliwa kuwa kiongozi wa ofisi hiyo kwa kura 371 kwa wanabunge 404 ambao walikuwepo kwa kuchagua. Pia kati yao kuna kura 36 zilizotoka bila jina yoyote kuhusu uchaguzi huo wa Vital Kamerhe. Tujulishe kwamba uchaguzi ulianza baada ya saa 6 mchana hadi kwa saa za usiku. Katika Kivu Kaskazini, siku ya tatu hii kumeanzishwa kampeni za uchaguzi wa maseneta wamepangwa ili kuwa wapiga kura wakuu ambao ni wanabunge wa kijimbo. Hii kwa mujibu wa kifungu cha 104 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkoani Ituri, kampeni za uchaguzi wa maseneta zinafungwa siku ya tatu hii pamoja na ili wakiwa katika wakiwemo wanawake. Kila mtu anaasha programu yake mbele ya wanabunge katika chumba cha mkutano ili kuongeza nafasi yao ya kufaulu. Kulingana na mkuu wa mpito wa bunge hilo, takriban viongozi 10 kati ya hawa wanabunge wamefanya kampeni tangu siku ya kwanza na wengine wametuma hotuba zao ambazo zinasomwa mbele ya umma. Anaongeza kuwa baadhi ya wagombea tayari walikuwa chini ya zoezi hili la ubunge kabla ya kuahirishwa kwa uchaguzi huu uliopangwa kufanyika tarehe 8 Mei. Katibu mtendaji wa mkoa wa Seni anathibitisha kufanyika kwa uchaguzi wa siku ya tano hii kugombea viti vinne. Shambulio jipya la wanamgambo wa Mobondo katika kijiji cha Ngambwimi lilirekodiwa katika manispa Maluku wakati wa usiku wa kuamkia hii siku ya tatu. Takriban watu wawili waliuawa na watu hao wenye silaha na wengine watatu kujeruhiwa vibaya. Kiongozi wa Maluku ambaye anatoa taarifa hizo anasema kuwa wanamgambo bado wako katika eneo hilo licha ya utulivu wa muda mfupi. Alexi Mampa Mundoni anaonya juu ya hatari ya kukatizwa kwa trafiki kwenye barabara ya taifa namba 1 iliyo kwa umbali wa kilomita chache. Anatoa wito wa kuimarishwa kwa hatua za usalama ili kulinda raia. Na boti mbili zinazotoka Tembo katika tarafa la Kasongolunda kwa manispa ya Pont Kwango zilishambuliwa siku ya kwanza huko Ibanda Taku kwenye mto Kwango na wanamgambo wa Mobondo. Matokeo ni wanawake watano kubakwa na watu hao wenye silaha na abiria tano kujeruhiwa vibaya. Abiria walifungwa kamba, waliteswa na kunyang'anywa mali zao zote. Taarifa zinatolewa na mwanabunge wa kijimbo wa Kasongolunda Ashil Kidimbu na kiongozi wa manispa Pont Kwango. Wanaitaka serikali kuingilia kati kulinda eneo hili la jimbo la Kwango. Maelezo zaidi na wewe Martial Kizabia Mungu katika ripoti ya Irene Mbomaluzolo.
Kutokana na masemi yake mtetezi jimboni Achille Kidimbu, mashambulio hii iliripotiwa usiku ya siku ya kwanza kulamkia siku ya pili kwa kijiji Ibanda Taku yenye kupatikana karibu ya muji mdogo wa Pont Kwango mutahani Popokabaka. Mtetezi huyu anaongeza kusema ya kwamba wahasi hawa wa Mobondo wenye kubeba silaha ya aina ya AK-47 walishambulia hizo mitumbo kubwa kwenye mtoni ya Kwango na kushika wasichana watano wenye waliwabaka. Anaongeza kusema ya kwamba wahasi hawa walipora vitu nyingi kama pesa na simu ya mkononi. Mwanga mmoja alishuhudia ya kwamba walimpora pesa kiwango ya milioni 1 ya franga ya Kikongomani. Walichukua pia saki mahine ya kiwavi yenye kujulikana kwa jina la Minzo. Alikuta pia baba umoja mwenye kuumwa. Duru hii tu inasema ya kwamba watu watano waliumizwa vikali, kati watatu wenye wamepata matibabu kwa sasa pale kwenye Pont Kwango na wengine walipelekwa pale kwa mji mkuu Kinshasa.
Huko Kivu Kaskazini ambako tunarudi, jeshi la Kongo linazindua doria ya kivita kwenye muhimili wa Bweremana Minova, ni kati ya tarafa la Masisi na lile la Kalehe huko Kivu Kusini. Kwa wa 34 wa kijeshi, lengo ni kuunganisha uwepo wa FARDC kwenye muhimili huu. Luteni Kanali Guillaume Ndjike pia anatoa ombi la ushirikiano wa watu katika operesheni hii. Matamshi yake yanakusanywa hapa na vyombo vya habari vya liwali wa mkoa. Bernard Nyangi.
D'abord, c'était de rassurer que les forces armées.
Kwanza ni kusema jeshi la taifa na washiriki wake waendelea kuhakikishia raia kwamba jeshi lake la kuwepo maeneo haya. Ni hiyo ya maanisha doria tunayoiendesha hivi sasa kati ya majimbo haya mawili, Kivu Kaskazini na lile la Kivu Kusini, kati ya Bweremana na Minova. Pili, ilibidi tokea eneo hili tutume ujumbe huu wa kamanda wa operation majimboni Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, anayewaomba raia kusindikiza jeshi lake. Tena jeshi la kuwa tayari kufyega waasi wanaovamia milima hizi na kuamani na ni kusema ujumbe wa kamanda wa operation kwa raia ni kuwaomba waache mahusiano jeshi pamoja.
Kumbuka kwamba liwali Peter Chirimwami amekuwa akiongoza misheni ya jeshi huko Bweremana tangu siku ya kwanza. Vikundi vyote vyenye silaha vilivyotia saini mkataba wa ahadi ya amani, wanaokiuka kanuni hizi wataadhibiwa na ukali wa. Hili ndilo naibu waziri wa ulinzi wa taifa na maveterani hii siku ya tatu kwa waandishi wa habari alipowasili Bunia. Kwa Samia Dubango, wakazi wa Ituri wanatamani amani ya kudumu kwa maendeleo ya jimbo hili. Anaongeza kuwa amani hii inawezekana iwapo tu wana na mabinti wa Ituri wataweka ndani utamaduni wa kuishi pamoja kwa umoja, upendo na mshikamano. Kampeni ya tano ya upasuaji wa watoto bila malipo ilianza rasmi siku ya pili katika kituo cha matibabu cha Jamaa huko Lubumbashi. Inafanywa na timu ya wataalam wa Kimarekani wakisaidiwa na Wakongo. Huduma zote za upasuaji na baada ya upasuaji ni bure. Kumbuka kwamba mtoto mdogo ana umri wa miezi 8. Jean Gandu kwa ripoti, usomi wa Jacques Mukongole.
Kampeni ya sasa inachukua wiki 2 na inalenga wagonjwa 20. Wengi wanatoka Lubumbashi, wengine wanatoka Likasi, Kolwezi na Kinshasa. Wengine tena wanatoka Angola, Zimbabwe na Nigeria. Mtoto mmoja wa Kenya alifariki kabla ya kufika katika mji wa Lubumbashi. Wagonjwa ni wale ambao wana kasoro ya moyo ya kuzalika. Kwa toleo hili, waandaji wanatangaza kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 23 na mwanaume mwenye umri wa miaka 44 pia wako wa miaka 23 na mwanaume mwenye umri wa miaka 44 pia wako kwenye orodha. Joseph Sambi Bulanda, waziri wa afya wa mkoa wa Haut-Katanga ambaye alikuwepo katika kampeni hii, anasema anafurahishwa kwamba mji wa Lubumbashi unapokea wagonjwa kutoka nchi nyingine kama ilivyo katika siku nzuri za zamani karibu miaka 60. Kwa Karim Tarjin, mkurugenzi wa kituo cha matibabu Diamant, madaktari na wafanyakazi wengine wa matibabu wa Kongo wanasaidia wale wanaotoka nje. Matokeo yake katika ujumbe wa Amerika kuna wataalamu wachache na ikilinganishwa na nyakati zilizopita, kwa sababu kwa kila kampeni wa Kongo wanaimarisha uwezo wao katika eneo hili. Lengo ni kuwaona ifikapo mwaka 2013 sheria ya mwisho.
Kama nilivyo jimboni Kivu Kusini, uuzaji wa mchanga wa Ijwi umesimamishwa. Uamuzi ulichukuliwa na msimamizi wa tarafa la kisiwa cha Ijwi kwa kushauriana na wajumbe wa baraza la usalama la eneo hilo. Lengo ni kukomesha uondoaji wa mchanga huo bila utaratibu ambao ni mali muhimu ya udongo katika kazi ya ujenzi huko Bukavu na Goma. Familia nyingi zinajipatia riziki kutokana na shughuli za kuzalisha mapato karibu na uchimbaji wa mchanga na uuzaji. Mustafa Mamboleo, kiongozi wa tarafa la Ijwi, anajadili sababu zinazomsukuma kufanya uamuzi huo kwenye kipaza sauti cha Jean Kasami.
Ndiyo, tumekamata hatua ya kufunga kwa muda makazi za kuchimba mchanga, kazi za uchukuzi ya mchanga na Hata kazi za kuuzisha mchanga, kwa sababu tumefuata malalamiko ya wakaaji, tukafanya kikao ya sécurité huku kwetu Ijwi, tukakubaliana kwamba tufunge kwa muda hiyo makazi kusudi tuweze kutia mipangilio au tutie ordre mu ile kazi, kwa sababu kuna miaka mingi Ijwi wanachimba mchanga, wanauzisha, inaenda Bukavu, inaenda Goma, lakini population ya hapa ambako mchanga inatoka kila wakati haione matunda. Kuna pia désordre mingi kwa sababu watu wanachimba mchanga kiholela, fasi ambako hawawezi kuichimba, kwenye kunapashwa chimbiwa kujulikane, wenye wanachimba hawajulikane, wenyeji macarrières hawajulikane, ndio maana tuwa.
Invité en.